Sivyo? Ningetaka kusema hivi, mimi shida ambayo tuko nayo, hata ukisema hiyo mambo ya ukabila, sijui mambo ya sijui Rift Valley, sijui wako na nini, vijana, mandugu zangu, kabila ni mbili Kenya. Kabila ni wale ambao wanatuibia versus wale ambao wanaoibiwa, wale ambao wanatekwa nyara na wale ambao wanateka nyara. Kabila ni wale ambao wanaua na wale ambao wanauawa, ni wale ambao wanadanganywa versus wale ambao wanadanganywa. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, if you are one of them, join them and go home with them. And if you are one of us, join us, we change this country. Now you can either be on the side wa wale ambao wanatuibia na wale ambao wanaibiwa. Kwa Kikuyu ni atunyo versus atunyani. Kwa Kijaluo jomakwalo gi jomikwalo, sivyo? Kwa Kikamba alame kuya alame kuiwa. Chagua penye huko, usiseme hapa wewe ni Mjaluo, kwa sababu Moi alituma watu kwa villages. Our grandparents were raped. Hujui nani alirape grandmother yako. Sasa ujue ni kabila gani. Kwa hivyo huwezi jua. Your nose might be a Masai nose, lakini jina ya Kijaluo. Kwa hivyo mimi kabila ni mbili. Ya pili, neno liko nayo ambayo niko na huzuni sana. Mimi shida yangu, niko na shida na mtu mmoja peke yake, sio mtu mwingine. Shida yangu ni yule ni William Ruto, kwa sababu sahii ukiangalia budget ambayo imeandikwa sahii, a budget of 4.3 trillion, only 7 billion is on development. Budget ni ya election. Ruto ashajua the only way to control Kenya is to take control of elected officials. Na ukweli ni hivi, when Ruto was deputy president, vile Uhuru alikuwa hajajua, he was giving money to all elected officials from Mount Kenya, wakina Rigathi wakikimbia huko, wakina Ichung'wah, wakina Ndindi Nyoro walikuwa anasema Ruto, Ruto, Ruto. Ruto akachukua the whole of Mount Kenya. Sasa amejua to take Luo Nyanza and take Western, utakuwa unapatia pesa wakina nani? Elected officials. Sasa pesa inabaki kwa elected officials, wananchi hawaoni, wako na njaa hapo chini, hakuna kazi, hakuna nini, there's nothing going on. So if you back me up, MPs went to parliament, I told you 3 days ago, it was not in camera, but I have the camera in State House. They told Ruto, the ground does not want them. Ruto promised every MP between 2026 and 2027, each of them will get 85 million shillings from him. 85 million times 1, 290 is 1.43 trillion. So election, all the budget from now to 2027 is election budget. There'll be no development. Hakuna maendeleo itafanyika. Mark my word. Ndio maana now students in the university, 583,000 students are not going to school now because capitation of 119.8 billion shillings haijalipwa, lakini inapewa nani? Elected officials. Our enemy number one ni mwenye amekuwa elected mbunge, kwa sababu they cannot impeach this man. Is the MCAs who are spreading rumors on the ground, not za kupewa na Ruto kwenda kusoma. So for us as young people, tunataka kutoa hii serikali, tuweke serikali mbadala, tuwe na uongozi mbadala, tuwe na vyama mbadala, tuwe na elimu mbadala, tuwe na afya mbadala, tuwe na makazi mbadala, tuwe na nchi mbadala, tuende mahali mbadala. Asanteni. Thank you very much.